Ya, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Dominick Bugerula. Leo tunaenda kuona kitu kingine kinachojulikana kama miscarriage. Miscarriage ni mambo mengi ambayo yanawapata wamama, ambayo yanaweza yakaleta shida sana katika maisha. Miscarriage is the loss of pregnancy before 20 weeks of gestation. Ni kupoteza mimba ambayo iko kabla ya wiki 20. Miscarriage happen in the first trimester of pregnancy. Chromosome protease can cause chromosome problem can cause most of miscarriage. Also called spontaneous abortions, is the unexpected ending of pregnancy in the first 20 weeks of pregnancy. It doesn't mean that you did wrong or you did something wrong in carrying pregnancy, but carrying most of miscarriage are beyond your control, and you are become the fetus and become the fetus stop growing. Zipo aina mbalimbali za miscarriage ambazo zinatokea. Hapo nilikuwa kwenye utangulizi. Karibuni sana sana wale mnaonifuatilia kwenye chaneli yangu ya Dominick Bugerula. Mungu abariki, twende pamoja. Kuna aina kadhaa za miscarriage ambazo zinatokea. Ya kwanza ni missed miscarriage. Missed, tunaita missed miscarriage. Hii ni aina ya miscarriage ambayo ni loss of pregnancy but unaware it's happened. There are no symptoms of miscarriage but an ultrasound confirms kwamba hii ni miscarriage ambayo inatokea tu, ni kupoteza tu kwa pregnancy, lakini kunakuwa unaware happened. Kwa hiyo cha kujua hapo ni ultrasound inaweza ika confirm. There are no symptoms of miscarriage but ultrasound can confirm. The fetus has no heart beat. Mtoto anakuwa hahemi, tunaita heartbeat, yani kwamba mapigo yake ya moyo hayapo kabisa, yamepotea. Ipo aina nyingine ya pili tunaita complete miscarriage. You have a loss of pregnancy and your uterus is empty. Your past fetal tissues, your perimeters can confirm, your provider can confirm. Yani tunaita yule ambaye ana care, yule ambaye ana care, wale ma health providers wanaweza waka confirm a complete miscarriage with an ultrasound, tunaita US. Aina nyingine ya tatu tunaita recurrent miscarriage. This three consecutive miscarriage, it is affect about 1% of what? Of couples. Poteza kabisa, yani unaweza ni awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, yani ni consecutive. Aina ya nne tunaita ni threatened miscarriage. Your cervix stay closed but you are bleeding and experiencing pelvic cramps. Yani unatoka tu damu, damu zinatoka, cervix pia ndio kama imefunguka, lakini pia unahisi maumivu makali sana kwenye sehemu za nyonga, tunaita hivyo pelvic cramps, maumivu makali sana.
The pregnancy care provider may monitor you more closely for the rest of your pregnancy. Kwa hiyo hapo tutaendelea kumonitor, wale watoa huduma wataendelea kumonitor, kuangalia, kuwajua kile ambacho kinakuwa kinaendelea. An inevitable miscarriage. Hii ni aina ya tano, inevitable miscarriage. Your bleeding ipo, cramping pelvic pale ipo, and your cervix has started to open, yani tunaita kudilatate, yani cervix ina dilate. You link amniotic fluids, unaiona pale yale amniotic fluids zipo unaziona. Hiyo ndio tunaita complete, tunaita inevitable miscarriage. Sasa mwanamke atajuaje kwamba ana miscarriage? Mwanamke anajuaje au atajuaje kwamba ana miscarriage? Cha kwanza kabisa, bleeding that progress. Kuna bleeding ambayo ina progress from light to heavy bleeding. Yaani kunakuta ile bleeding ipo tu yani kutoka kwenye ile bleeding, yani tunaita kwamba yani light, nyepesi nyepesi, mpaka kwenda kwenye ule uzito heavy bleeding. Yeah, hiyo ndio iko kama hivyo. Kitu kingine, cramps and abdominal pains. Cramps and abdominal pains. Yeah, unakuwa unahisi maumivu makali sana. Alafu kutakuwepo usually low worse than menstrual cramps. Low back pains, sehemu za mgongo chini huku, chini ya mgongo huku kutakuwa na maeneo yani unaumia sana, kutakuwa na hizo maumivu makali sana. Low back ache that may range from mild to severe, kutoka maumivu ya kidogo kwenda kwenye maumivu makubwa. Alafu kutakuwepo na decrease of pregnancy symptoms. Decrease pregnancy symptoms. Kitu kingine, zipo dalili au masababisho mbalimbali ya miscarriage. Karibuni sana, tuendelee kuendelea kunifuatilia, tuko pamoja kabisa. Symptoms and causes. Hii ni pale ambapo kwa utangulizi hapa ni kwamba tunaweza tukasema kwamba ni zile chromosome abnormalities can cause 50% of all miscarriage in the first trimester. Tunaposema first trimester, hii tunamaanisha kwamba ni zile kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya 13. Wiki ya kwanza mpaka wiki ya 13, hapo kwenye wakati wa mimba. Ndio hivyo. During fertilization, when the eggs and the sperms zinakuwa more au fewer chromosomes than normal, the fetus will have an abnormal numbers of chromosome. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali ambazo nime highlight hapa, baadhi tu ambazo zinatokea causes kama vile infections, kuna kuwepo na uchafu mwingi sana, kuna kuwepo na exposure of torch diseases, kuna kuwepo na hormonal imbalance, kuna kuwepo na improper implantation of fertilization egg in your uterine lining. Kuna kuwepo na sababu nyingine ni how old you are. Mama una miaka mingapi? Tunasema kwamba how old you are, na yenyewe inaweza kapelekea sababisho la kuwa na miscarriage. Kitu kingine ni uterine abnormalities. Yani uterine abnormalities nayo pia ni sababu kubwa sana. Incompetent cervix, yani unakuta kwamba cervix inafunguka mapema, begins to open too early in pregnancy. Hii nayo ni shida kubwa mno, yani inafunguka haraka mapema sana, kwa hiyo unakuta excess bleeding inatoka. Sababu nyingine kubwa pia ni lifestyle. Watu wa mama wamejikita kwenye yani Kwenye starehe za aina mbalimbali kama vile alcohol, ana drink alcohol. Kuna mama wengine wanavuta sigara, tunaita smoking. Wamama wengine pia wanajihusisha kwenye masuala zima la recreational drugs, madawa, unaweza tukasema kwamba ni madawa ya kulevya hayo, recreational drugs mbalimbali ambazo zinapelekea kuleta shida kwenye mfumo wa nini, wa uzazi. Sababu nyingine ni disorders of the immunity system. Unakuta kinga ni hafifu sana. Kinga za mwili ni hafifu. Kwa hiyo shida ni pia ni shida kubwa pia. Kitu kingine ni several kidney diseases. Severe kidney diseases. Kuna kuwepo na maumivu makali sana kwenye sehemu za kibofu, figo, magonjwa ya figo yale ambayo ni sugu makubwa yanasababisha miscarriage kwa wamama. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Preventions, tuangalie preventions. Yeah. How can I prevent these conditions, miscarriages? Kwamba kuna kuwepo na attending all your prenatal care appointment. Hudhuria hospitali, nenda hospitali kwa management zingine mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea. Monitoring a weight that's healthy for you. Avoiding risk factors, epuka visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea ukapata miscarriage. Epuka hivyo vitu. Avoiding hizo risk factors for miscarriage like drinking alcohol and smoking cigarettes pamoja na hizo recreational drugs. Taking prenatal vitamins. Pata vitu vyenye roho inapenda, vitu vitamins muhimu kwenye mwili wako. Getting regular exercise and eating healthy diet. Pata mlo mzuri, pata vitu vizuri. Healthy diet inahitajika sana sana kwa mama ambaye akiwa ni mjamzito. Si kwa kweli ilikuwa tu ni kipande kifupi ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa ajili ya wamama ambao wanashika ujauzito lakini mimba zao zinaporomoka. Tumeangalia vingi, tumejifunza vingi. Kwa hiyo kwa hapo tu unaweza ukapata kitu uhalisia cha kusema kwamba what can I do for this. Zipo management ambazo unaweza ukazipata management mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea. Management hizo tutajifunza next videos. Thank you so much. God bless you. Bye bye.